Na hili kama serikali mnalizungumziaje na nini wito wenu sasa kwa wasanii wenyewe husika ambao ndio wazalishaji wa hizi
Kwanza ni washukuru sana kwa sababu huwezi kuzungumzia sanaa bila kuzungumzia wadau wa sanaa ambao ni wanahabari. Kwa hiyo niwapongeze sana vyombo vya habari kwa kuendelea kuipa thamani kazi ya sanaa nchini. Lakini nikirejea katika swala la msingi kuhusu swala la maudhui lakini maadili katika kazi za sanaa, sisi kama serikali wakati wote tunapenda watu wapate burudani, wapate kuelimishwa kupitia kazi za sanaa, lakini elimu na burudani viende pamoja na maadili. Kwa Tanzania tunacho chombo ambacho kinashughulika na maadili ya wasanii ambayo ni BASATA, na imekuwa ikifanya wajibu wake vizuri tu. Zipo changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikikumba kazi za sanaa na kuokomba BASATA, lakini wasanii wenyewe kama wadau wamekuwa wakiendelea kukiboresha chombo na kutoa mawazo yao katika kuifanya sanaa ubunifu wake usife. Pamoja na kazi kubwa ya kuyalinda maadili yetu, lakini pia kazi hiyo ya kuyalinda maadili inakwenda pamoja na kuwasukuma wasanii kuwa na ubunifu kwenye kazi za sanaa. Tusitumie maadili kama chombo cha kuua ubunifu katika kazi ya sanaa. Kwa sababu dunia inabadilika, mahitaji yanabadilika, na uhitaji wa mabadiliko katika sanaa unakuja na vitu vingi sana ambavyo ni attributes katika sanaa. Kwa hiyo niseme sisi kama serikali tutaendelea kusimamia maadili ili jamii yetu isiharibikiwe, lakini tutaendelea kukuza ubunifu katika kazi za sanaa bila kujificha kwenye kichaka cha maadili kuua ubunifu wa wasanii wetu. Kwa hiyo tunawapongeza wasanii wa Tanzania katika sanaa zote na tunawaendelea kuwasisitiza kwamba serikali yao iko tayari kukuza kazi ya sanaa, lakini pia kuendelea kukuza ubunifu katika kazi ya sanaa. Mwisho kabisa ni washukuru wale wote ambao wanaamua kutumia taasisi zao, kampuni zao na vyombo vyao kuipa sanaa thamani kama tunavyoona leo. Na mimi nataka niwasisitize, hawapotezi. Kwa kufanya hivyo tunakuza uchumi wa vijana wetu, kwa kufanya hivyo tunatangaza lugha yetu, kwa kufanya hivyo tunaonyesha vipaji vya vijana wetu. Kwa hiyo tufanye hivyo na tuendelee kuitangaza Tanzania kupitia kazi zinazofanywa vizuri kabisa na wasanii wa nchi yetu.
Nakusalimu kwa jina la Jamhuri.
Kazi iendelee. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.